Watu wawili wamekamatwa na polisi mjini Eldoret baada ya kupatikana wakiwalaghai wakazi kuwa ni maafisa wa jeshi na wanatoa nafasi za ajira.
Na huko Mombasa, wafanyabiashara pamoja na madereva wa malori wameendeleza mgomo wao wa kila Jumatatu kupinga usafirishaji wa bidhaa kupitia reli ya kisasa SGR. Haya na mengine ni katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Polisi mjini Eldoret wanawazuilia watu wawili waliokuwa wakijifanya kuwa wanajeshi na kulaghai vijana kuwa watawatafutia ajira katika jeshi la taifa. Wawili hao walikamatwa wakiwa na hati za mmoja wa wateja wao. Aidha, wito umetolewa kwa vijana kuwa macho ili kutotapeliwa.
Hakuna haja tupee walaghai kama hawa hizo pesa na wenyewe pia wajisaidie. Ni la kwanza ni vizuri kuuliza yeye mwenyewe katika jeshi ameandikisha jamii yake watu wangapi, na kama hajaandikisha mtu yote.
Wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi wametakiwa kuondoka hospitalini humo ili kutafuta huduma kwingine baada ya kulemazwa kwa huduma za matibabu kufuatia mgomo wa madaktari. Mgomo wa kitaifa wa madaktari umeingia siku ya 8 ambapo madaktari wanataka mabadiliko ikiwemo kupandishwa vyeo na malipo kwa wanafunzi madaktari. Na huko Bungoma, wakazi wa kijiji cha Sawa wameandamana kulalamikia kile wanachodai ni mkurupuko wa ugonjwa usioeleweka ambao umesababisha vifo vya watu 8. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma umesema vipimo walivyofanya kwa wagonjwa hao vimedhihirisha kuwa wanaugua malaria. Doreen Majala, NTV,